Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni semina yetu ya kwanza au tuite darasa yetu ya kwanza katika ule mfululizo ambao tunaokusudia kubadilishana mawazo kuhusiana na hizi muamalat almaliya alislamia. Sisi kama mashehe, kama walimu, maimamu, wanaharakati wa Kiislamu, mudiri, sisi moja katika vitu ambavyo tunakumbana navyo ni maswali. Mjue kwamba vyovyote Muislamu atakavyoelezwa na mtu yoyote, hata kama mtu huyo ni mtaalamu namna gani, hata kama ni fasaha namna gani, bado Muislamu atahitaji shekhe wake amwambie ili jambo limekaaje. Jana hapa mimi nilipokea mtu katika dada zetu, huyo ndiye alikuja moja kwa moja. Hao wanaopiga simu ni wengi sana, lakini yeye aliamua kutoka kazini, kanipigia simu kama siku mbili tatu zilizopita, akaniambia na maswali yangu nataka kuja kuuliza. Kaona clip moja ya inazungumza riba, akaamua kuja kuuliza maswali yake. Kaja hapa, alikuwa hamna umeme kama leo hivi, kapanda ngazi mpaka ghorofa ya 9. Tulipanga tukutane baada ya dhuhuri, lakini alikaa hapa mpaka saa 9 mimi ndio naingia. Anataka kusikia kauli ya shekhe kuhusu yale anayoyaona au aliyoyafanya. Sasa hili ndio jambo ambalo linatupelekea kwamba lazima tuweke hivi vikao vya watu kubadilishana mawazo, kwa sababu ndio sisi ambao tunafuatwa, tunaulizwa. Basi angalau tukumbushane ya maalumati yakae kichwani, ili tukiulizwa tujibu maswali ambayo, tujibu majibu ambayo yatakuwa yanakwenda vizuri. Katika siku nyingi zilizopita huko nyuma tumefanya darasa nyingi kidogo, lakini darasa zote kwa zinaishia kwenye mukaddimati, utangulizi, ma huwa albay'u, arkanu albay'i na nini na nini. Sasa tunaona hatuendelei kwa sababu kila ukifanya unakuta watu ni wapya. Mara leo umeenda Ubungo, mara kesho umeenda Kibaha, mara kesho watu ni wapya, bidi unaanza vitu vile vile. Sasa tumeona afadhali tupige hatua mbele, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu ndivyo wanavyovihitaji, ndivyo wanavyovisikia kila siku. Sasa tumeona tuanze hii miamala ambayo inatumika sana kwenye mabenki yetu. Sasa darasa yetu ya leo itaanza na mkataba wa murabaha. Murabaha ziko murabaha za aina mbili. Kuna murabaha ile ya asili ambayo ndio ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na maimamu. Halafu kuna murabaha mpya hii ambayo inatolewa na mabenki, ambayo imepewa jina inaitwa almurabaha lilamiri bishira, murabaha kwa amri ya kununua au kwa amri ya kuuza. Tutaona kwamba hii ni murabaha ya aina gani na tutaona vipengele vyake. Hapa tulipo ni huu ukumbi uko chini ya taasisi ya Asasi. Asasi ni taasisi ya wakfu ambayo iko hapa Dar es Salaam, ndiyo inayomiliki hii ghorofa ya 9 yote, na ndio yenye ukumbi huu. Na ukumbi huu umewekwa maalum kwa ajili ya shughuli za kidawa kama hizi. Kuna mwenzetu sasa hivi yuko hapa anautumia pia ukumbi huu kwa mambo ya taaluma za vijana. Yeye anashughulika na masuala ya kuwatafutia vijana scholarship, anaweka semina hapa za kuwashauri vijana namna ya kuchagua kozi, namna ya kufanyaje, na mabango yake yale. Kuna msemo unasema almurabaha hiya safinatu Nuh lilbunuki lislamia. Murabaha ndiyo jahazi la Nuh kwa benki za Kiislamu. Sote tunafahamu safina Nuh ilivyofanya, ndio kwa maana kwamba ndiyo iliyookoa viumbe wa wakati ule lilipotokea yale mafuriko makubwa. Kila aliyetaka kupona ilikuwa lazima apande hilo jahazi, na aliyeacha kupanda hilo jahazi aliangamia. Na kisa maarufu cha mtoto wa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Sasa wataalamu wa mambo ya fedha katika mfumo wa Kiislamu wameifananisha murabaha, mkataba huu wa murabaha kama safina Nuh kwa benki za Kiislamu, kwa maana kwamba benki yoyote ya Kiislamu haiwezi kuishi kama haitatumia mkataba wa murabaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaokuja kutafuta huduma za Kiislamu kwenye mabenki wameshatoka kwenye mfumo wa riba, ambayo huduma kubwa ambayo walikuwa wakiipata kule ni mikopo, na huduma kubwa inayotolewa na mabenki yote ni mikopo. Bali nafikiri hata sheria ya nchi hairuhusu benki kufanya biashara zaidi ya mikopo, na zile biashara ndogo ndogo zile za hawala nini zile, na zote zimesimama huko huko kwenye mikopo, ndizo zinazoruhusiwa. Sasa ukija ukiangalia mfumo wa Kiislamu umekaa kibiashara. Ukiingia kwenye mkopo maana yake haupo kwenye biashara. Mkopo kwenye Uislamu sio biashara. Mkopo kwenye Uislamu ni kheri, ni mkataba wa kheri, mkataba wa kusaidiana. Na ndio maana hata huko kwenye mabenki mkopo wameupa jina, wanaita alqardhul hasan, mkopo mwema, mkopo mzuri. Maana mkopo mzuri ni ule, ndio ule mkopo wa Kiislamu ambao hauna riba, mkopo wa ibada, mkopo wa kutafuta kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa benki za Kiislamu zitakuwa na muamala gani ambao unaweza ukawa kweli muamala huu unashindana na muamala wa mkopo katika benki za riba, ambazo wateja sasa wanapokuja huku kwenye benki za Kiislamu wataupata muamala huu ambao utawatekelezea malengo yao kama walivyokuwa wakitekelezewa na ule mkataba wa mkopo. Hakuna zaidi ya murabaha. Si tunaelewana? Na huu kwa nini tunasema hakuna? Kwa sababu kuna mkataba wa tawarruk pia wanafanya baadhi ya benki, lakini mkataba wa tawarruk, yani mwanya wake wa uhalali ni mdogo sana kiasi ambacho wanawachuoni wengi wameukataa. Sasa muamala ambao unawatimizia malengo benki za Kiislamu, lakini pia una nafasi kubwa ya uhalali, ni mkataba wa murabaha. Ndio maana ikaitwa murabaha ni safina Nuh kwa benki za Kiislamu. Somo la kwanza tunakuja kwenye taarifu ya murabaha. Murabaha katika lugha ya Kiarabu ni neno lililochukuliwa kwenye neno ribh. Ribhu ni faida, sawa? Unaposema baa shay'u bil murabaha, kwamba mtu ameuza kitu kwa kutumia murabaha, kwa maana kwamba ameuza kitu kwa kuongeza faida kiasi fulani juu ya ule mtaji wake alionunulia kile kitu. Na hivi ndio biashara inavyofanyika. Mtu yoyote akiuza, akinunua, akija akiuza, anauza. Kwa hiyo biashara yoyote ile ambayo kuna faida inaweza ikaitwa murabaha. Isipokuwa sasa maana hii ni pana zaidi. Ukija katika istilahi ya wanawachuoni wa kifiqhi, murabaha wameubana maana yake. Murabaha ni biashara ambayo muuzaji anamfahamisha mnunuaji bei ya kitu alivyokinunua, halafu na kumtajia faida atakayoipata baada ya kumuuzia yeye.
Si tunaelewana? Umenunua kitu 100,000, unamwambia kabisa mnunuaji kwamba hiki nimenunua 100,000 na wewe nitakuuzia kwa faida. Unaweza ukataja asilimia au unaweza ukataja kiwango maalum. Nitakuuzia kwa faida ya 20,000, maana yake utanipa 100,000 na 20,000. Biashara hii ambayo muuzaji anaeleza msingi wake walivyonunua, bei yake alivyonunulia kitu na faida yake anaitaja pale atakayoipata, hii ndio inaitwa murabaha katika lugha ya kifiqhi. Lakini biashara nyingine hata kama zina faida kifiqhi haziitwi murabaha. Kwa mfano, mtu umenunua kitu alafu ukaja kumuuzia mtu bila kumwambia umenunuaje, bila kumwambia faida wewe unapata kiasi gani, lakini unapata faida, hii haitwi murabaha kifiqhi. Kilugha nayo inakuwa murabaha kwa sababu umepata faida, lakini kifiqhi haitwi murabaha. Na murabaha wanasema ni moja katika zile buyuul amana. Kuna biashara katika fiqh zinaitwa buyuul amana. Buyuul amana ziko aina tatu. Kuna murabaha, kuna at-tawliya, alafu kuna alwadhi'a. Kwa hiyo hapo wewe ingiza tu neno bai katika kila moja. Bai'ul murabaha, bai'ut tawliya, bai'ul wadhi'a. Hizi zinaitwa buyuul amana, biashara za uaminifu. Kwa maana kwamba biashara zote tatu hizi mtu anataja, yani yule muuzaji anakuwa wazi kwa mnunuaji. Murabaha anakuwa wazi kwa kiasi alichonunua na faida atakayoipata. Taulia anakuwa wazi kwa bei aliyonunulia na kwamba yeye hataki faida yoyote, kwa hiyo anauza kama alivyonunua, ndio inaitwa bai'u taulia. Bwana, hiki kitu mimi nimenunua 100,000, nipe 100,000 mimi niende zangu, nirudishie hela yangu. Si watu wanafanyiana hivi? Katika biashara hii inaitwa bai'u taulia. Halafu na bai'ul wadhi'a, hii ni ya kupunguza, kwamba bwana, hiki kitu nimenunua 100,000, wewe nipe 80. Kwa nini hizi zinaitwa bai'ul amana? Kwa sababu yanatakiwa mtu awe muaminifu katika maneno yake atakayoyasema. Usije ukamdanganya mtu ukamwambia bwana, hiki kitu nimenunua laki, nirudishie laki, kumbe umenunua 70,000, unapata faida 30,000. Hapo utakuwa hukufanya uaminifu na utaingia kwenye makosa kwa sababu ya kuzungumza uongo na kumdanganya aliyenunua. Ukitaka kufanya biashara ya uaminifu, kuwa mwaminifu na kuwa mkweli. Kama hutaki biashara hizo, fanya biashara ya kawaida. Na biashara ya kawaida kwamba bwana, mimi kitu changu nauza 200,000, usiniulize nimenunua bei gani, wala usiniulize faida yangu unapata kiasi. Wewe unataka nunua, hutaki basi. Sawa jamani? Na ukiangalia kwenye masoko yetu watu wanazungumza uongo sana, mpaka Waislamu. Kwani hapo fikiri napata kitu? Hapo sipati faida yote. Hapo faida si shilingi mbili mbili tu. Nani kakuuliza? We uza tu. Na ukiamua kusema, sema ukweli, kwa sababu hii ni bai'ul amana. Somo la pili, historia ya murabaha. Murabaha imepitia marahil tofauti tofauti. Mwanzo kabisa wa Uislamu, murabaha kuwa ni ile murabaha ya asili tuliyosema, ambayo inaingia katika zile buyuul amana, kiasi ambacho muuzaji anamueleza mnunuaji kiasi alichonunulia na anataka faida kiasi fulani. Lakini hii biashara hii ya murabaha katika wakati huo ni tofauti na hii ya sasa hivi ya benki, kwa sababu hii ni mtu tayari ashanunua vitu vyake, anavyo, anauza. Anatokea mtu bana, anataka kununua hiki, basi sawa, njoo hiki bana, unaona hii TV hii nimenunua kiasi fulani, wewe nipe kiasi fulani, kwa hiyo mimi faida yangu hapo ni kiasi fulani. Ndivyo ilikuwa ikifanyika katika picha ya asili, ambayo picha nyepesi kabisa. Na hii mara nyingi ilikuwa inakuwa mtu kwa mtu, sio mtu kwa taasisi au taasisi kwa taasisi.
kama ilivyo sasa hivi. Lakini katika karne ya pili ya Hijiria, wanawachuoni wa Kiislamu waliitaja bai'ul murabaha katika zile biashara tatu za amana, kwa maana kwamba iliendelea kufanya kazi murabaha katika hali yake ile ya asili mpaka kufikia hiyo karne ya pili, bado ilikuwa bai'ul murabaha inafanyika katika asili yake ile ile. Imam Malik na Imam Shafi'i na Abu Hanifa na Ahmad wote wameizingatia bai'ul murabaha ni biashara inayokubalika kisheria, lakini ukipatikana ukweli na uaminifu katika kubainisha mtaji uliotumia kununua kile kitu na faida unayoitaka katika kile kitu. Lazima ukweli na uaminifu upatikane. Vikikosekana utaingiza biashara yako kwenye uharamu bila sababu. Kwa hiyo ukiona kwamba hauwezi kuwa mkweli, usiingie katika bai'ul murabaha, wewe uza tu kawaida. Katika vitabu vya fiqhi vya madhehebu takriban yote, murabaha imetajwa na yametajwa na masharti yake na yanayojuzu na yasiyojuzu. Lakini kikubwa ambacho wanawachuoni wamekitaja katika yale ambayo ni lazima yapatikane ni ukweli, ulazima wa kuzungumza ukweli kwa kutaja bei ulionunulia na kutaja faida unayohitaji kwa yule mnunuzi. Hicho kitu ndicho ambacho wamekisisitiza sana, na wanaonekana hili ndio sharti kubwa katika masharti yaliyopo katika bai'ul murabaha. Ibn Qudama ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa madhehebu ya Hanbali. Kitabu chake maarufu cha Al-Mughni ndio kitabu mama katika vitabu vya fiqhi ya Hanbali. Huyo anasema wal murabaha bai'un ma'lumu ribhi ala thamani alladhi ishtarahu bihi. Murabaha ni biashara ni biashara inayojulikana faida juu ya ile thamani aliyonunulia. Wa hiya jaizatun bil ijma' idha sahhat ash-shurut, na biashara hii inafaa kwa mujibu wa sheria pale masharti yatakapokamilika. Hapa kuna maelezo yote karibu ni yale tuliyaeleza, lakini kuna kitu hapa kimeongezeka. Hiki kitu ni muhimu sana kukizungumzia kwamba jaizun bil ijma, kwamba huu mkataba ni jaiz kwa ijmai ya wanaochuoni, kwa makubaliano ya wanaochuoni. Sote tunafahamu kwamba masadiru za kisheria katika Uislamu zile kubwa ambazo wanawachuoni wote wamekubaliana ni Qur'ani na Sunna, ijma na qiyas. Na watu wengi wanajua kwamba masdar nzito kuliko zote ni Qur'ani, sababu ndio asli na ndio chimbuko ya zote. Lakini katika upande wa kulazimisha hukumu iliyofikiwa, ijmai ndiyo ina nguvu kuliko zote. Mtu anaweza akashangaa, ijmai ina nguvu kuliko Qur'ani, ijmai ina nguvu kuliko Sunna, ijmai ina nguvu kuliko kiasi. Kama Sunna na Qur'ani zinazidiwa nguvu na ijmai kiasi itakuwa kwa nini ijmai ina nguvu kuliko Qur'ani na Sunna? Kwa sababu kwanza, ijmai haiwezekani kuja ijmai ila kuna nasi, ima ya Qur'ani ama ya Sunna. Kwa maana ijmai yenyewe inategemea Qur'ani lazima, kwa sababu masadiri zote lazima zitegemee Qur'ani na Sunna ambazo ndio vyanzo vikuu viwili. Lakini Qur'ani inaweza ikaja aya watu wakakhtalifiana, si ndio? Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Inaweza ikaja Sunna watu wakakhtalifiana, huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi. Lakini ikija ijmaa hakuna kukhtalifiana. Si tunaelewana? Masala yakishathibitika kwa ijmaa kwamba hiyo aya iliyozungumzia masala haya wanawachuoni wote wa zama hizo walikubaliana juu ya kufahamu hivi, hakuna nafasi tena ya kukhtalifiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ijmaa. Kwa hiyo ijmaa Ikija ukiambiwa masala haya wanawachuoni wamekubaliana, jua hapo tena hakuna ikhtilafu, hakuna ubishi wa aina yoyote. Na kuna msemo wa kisheria wanasema kwamba ikija ijma inazuia ikhtilafu, na ikianza ikhtilaf inazuia ijma. Katika masala yakianza na ikhtilaf kwa wanawachuoni hao ambao zama zao ndio hilo jambo ndio limejitokeza, wakaliangalia wakakhtalifiana, haiwezi kuja tena ijma. Sawa? Na kama lilikuja jambo kwenye zama hizo, wanawachuoni wa zama hizo wakaliangalia wakakubaliana wote juu ya ufahamu mmoja, hakuna tena ikhtilafu. Sasa usituletee ikhtilafu katika masala ambayo ni mujma wa alai, wala usituletee ijma katika masala ambayo ni mukhtalafu fihi. Leo hii kuna masala watu yanazungumzwa kwenye mitandao yetu, masala ambayo wanawazuoni wa zama zilizopita wamekhtalifiana, lakini leo watu wanalazimishwa kuwa masala hayo yana ijma. Haiwezekani hilo, hakuna hilo jambo. Sitaki kutoa mifano, sija mkanikamata na hiyo mifano. Baada ya murabaha kubaki katika uasili wake huo, tukaja tarehe ikasogea mpaka ikafika zama zetu hizi. Zama zetu hizi murabaha ikajitokeza tena, lakini sasa kwa sura mpya. Na imejitokezaje? Imejitokeza baada ya Waislamu kuona kwamba lazima wapate mbadala wa hii mikopo ya riba, kwa sababu Waislamu wamekaa kwenye mikopo ya riba kama vile walikuwa hawana khiari kwa muda mrefu, hasa huku kwetu. Kwetu tumechelewa sana, tunasema tu riba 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 riba, lakini ndio maisha yetu, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye anaikwepa riba. Sote tuna akaunti kwenye mabenki ya riba. Sasa katika miaka ya 70, benki ya kwanza au benki za kwanza zilizoanza kujaribu kutoa huduma za Kiislamu kupitia murabaha ni benki ya Dubai ya Kiislamu mwaka 1975 na benki ya Faisal. Nakumbuka kama sikosei, benki ya Faisal iko Sudani, sijui ni mwaka gani, lakini ndani ya miaka hii ya 70. Hapo ndipo ilitumika murabaha iliyotengenezwa. Samahani jamani, acha nitoe sauti. Ilitengenezwa na ikaitwa almurabaha lilamir bishira, murabaha ya kwa mtu aliyeamrisha kununua. Tutaona hii maana yake ni nini eh? Litulaima at-tamwil almuassasi, imewekwa hivi ili iendane sawa na uwezeshaji wa kitaasisi. Ile ya zamani ilikuwa ni uwezeshaji wa mtu kwa mtu. Kwanza ilikuwa si uwezeshaji aslan, ilikuwa ni biashara tu, wewe unanunua kitu unaondoka. Lakini sasa hivi Waislamu wanapokwenda benki wanakwenda kutafuta uwezeshaji au uwezeshwaji, sio? Wanataka kuwezeshwa ili wafanye mambo yao. Sasa ima waende kwenye mikopo ama tutafute namna ya uwezeshwaji unaokubalika Kiislamu tuwawezeshe. Sasa wenzetu hawa wakairekebisha hii murabaha. Tena hawa watu Mwenyezi Mungu awarehemu sana jamani, tuwaombee dua Allah. Yani walijitahidi. Sasa kama watakuwa wamekosea, lakini mpaka sasa hivi haionyeshi kwamba wamekosea, bali tunaokosea ni sisi tunaotekeleza. Yani Allah aliwawafikisha. Kuna mtu mmoja alitajwa katika baadhi ya maandiko, Msudani, Baadhi yao wanasema yeye ndio wa kwanza kuandika bahthi ya kuhusu murabaha hii lilamir bishira. Ikatoka murabaha kuwa ni biashara ya kawaida mpaka kuwa ni uwezeshaji kwa kutumia huu mfumo mpya. Tutauona unavyofanya kazi. Miaka ya 80 na 90 zikaanza kuanzishwa majamii alfiqhiyya, taasisi za kifiqhi zinazojishughulisha kuyaangalia masala yanayoingia kwenye dunia hii ambayo yanatafutiwa hukumu za kisheria. Hiyo wanaita al-ijtihadu al-jamai. Ijtihadi sote tunajua ijtihadi ni shekhe mmoja anakaa anaangalia masala, anafanya ijtihadi yake, anatumia elimu yake, anakuweza kusema kwamba hili linafaa ama hili halifai. Lakini katika miaka hii ya 80 na 90 ikaja fikra, kwa nini mashekhe wasikae pamoja wakayachukua masala wakayatafakari kwa pamoja? Ikawa kuna kukazaliwa kitu kinaitwa al-ijtihadul jamai, japokuwa kina asili. Wakati wa Abu Bakar radhiallahu anhu alifanya hili, ilikuwa yakija masala anawaita maswahaba wale ambao ni maulama zaidi, kina Ali, kina Umar, kina nani, anawaambia hebu liangalieni hilo jambo. Kwa hiyo asili ipo. Ikaanzishwa Majma al-Fiqh al-Islami ad-Dawli. Hii taasisi iko chini ya Umoja wa Nchi za Kiislamu duniani. Taasisi hii ilipoanzishwa, katika moja ya masala yaliyopelekwa kwenye vikao vyake ilikuwa ni murabaha. Murabaha hii ikakubalika kwamba huu ni muamala unaokubalika kisheria, wakaupitisha hawa mabwana katika majmaa hiyo, lakini kwa masharti yake. Lakini pia kuna taasisi ambayo sasa hivi imepata umaarufu mkubwa, lakini pia ni ya siku nyingi, lakini umaarufu wake umepatikana sasa hivi sana, inaitwa AAOIFI. Kwa Kiarabu inaitwaje? Hay'atul Muhasaba wal Murajaat lilmuassasat almaliya. Ni taasisi ambayo kazi yake kubwa ni kuzipitia na kuzikagua taasisi za kifedha zinazotumia mfumo wa Kiislamu. Lakini pia wakajipa kazi ya kuweka maairi, mnaita standard sijui. Hizi huduma zote ambazo za Kiislamu zinazotolewa kwenye mabenki, kila huduma imewekewa miiari yake, imewekewa standard yake ambayo benki wanatakiwa kuifuata hiyo katika kuitekeleza huduma hiyo. Hii imefanywa, kazi imefanywa na AAOIFI, na wao pia wakaikubali murabaha hii mpya na wakaiwekea miiari yake. Tutaisoma miiari yake itakapofika wakati wake, na ikawa imepitishwa rasmi. Baada ya kuingia alfu ya pili ya historia hii, tarehe hii tulionayo hii, si tulikuwa kwenye 80 na 90, maana ilikuwa ni 1100 kadhaa, kule 1975 ikaja mpaka 1990 na ngapi. Ilipoingia alfu ya pili, kwa maana 2000 kuja huku sasa, murabaha ikashika nafasi yake katika benki za Kiislamu.